Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi.
My beloved brethren, this is a Thursday,
Hii ni siku ya maombi,
a day for prayers,
siku muhimu sana.
a very important day indeed.
Watu wengi wanapata mema
Many people get good
kupitia haya maombi.
through these prayers.
Kwa hivyo tutulie, tutulie, tumsikilize neno lile alilopewa na Mungu, atuambie kwa furaha.
Therefore, let's be settled. Let's be settled. And we listen to him. The word he has been given by God, let him tell us joyfully.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atuambie kwa furaha, maana amepewa kwa ajili yetu.
Let him tell us joyfully, because he has been given for our sake.
Ameambiwa, enda ukaambie watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu namna hii, waonye watu wangu namna hii,
He has been told that go and tell my people this. Teach my people this way. Exhort my people this way.
wahubiri watu wangu namna hii.
And preach to my people this way.
Sasa yeye anangoja ule wakati.
So he just waits for the time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Apanue mdomo wake, atupe kile Mungu anataka tusikie.
To open his mouth and give us whatever God wants us to hear.
Kwa hivyo naomba tutulie mahali tulipo, maana wakati umefika.
So I request that you settle wherever you are, because the time has come.
Tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu amemwajalia nalo tupate kulisikia.
We give him a chance early to speak to us and tell us every word that God has given him that we be enabled to listen to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale Bwana Mungu wa mwanzilishi atakao kujalia nayo jioni ya leo.
Welcome, servant of God. You speak to us and tell us what the Lord God of the founder will give you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Umeshinda salama,
Have you had a good day?
tumeamshwa salama, tumeshindishwa salama.
We were woken up safely and we've been made to have a good day.
Ni shukurani kwa Mungu wetu.
Gratitude to our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tunamshukuru Mungu wetu
So we thank our God
kwa asivyochoka
who never gets weary, strengthening us every now and then.
kututia nguvu kila wakati na kututia nguvu kila wakati
He strengthens us every time
kuja pamoja
to come together.
kama yeye alivyosema.
As he said,
Ni vizuri kama nini ndugu wakae pamoja kwa umoja.
how good is it for brethren to dwell together in unity?
Ni yeye aliyesema hivi.
He's the one who said that.
Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Ndio maana yeye analilinda neno lake, kwa sababu alisema atalitazama alitimize.
That's why he protects his word. Because he said that he will behold and observe it.
Kila neno alilolinena anasema atalitazama alitimize.
Every word he spoke, he says he will behold and fulfill.
Ndio maana anatukutia nguvu, ananitia nguvu kuja pamoja.
That's why he strengthens you and strengthens me to come together.
Analitazama alitimize.
He beholds it and fulfills it.
Alisema msiache kukusanyika pamoja, analitazama alitimize.
He said you should never forsake gathering. He beholds and fulfills.
Haleluya, kwa kila aaminie.
Hallelujah. To whoever believes.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu.
So we thank our God.
Twaja kukumbushana, twaja kuhimizana.
We come to remind one another. We come to urge one another.
Tunapoonyana tunahimizana, tunapofundishana tunahimizana.
We warn one another and urge one another. When we are taught, we urge one another.
Amen.
Amen.
Ni kuhimizana huko, maana shetani halali, sio kinasema anakesha kunguruma.
We are encouraging one another. Because the devil never slumbers. The Bible says that he does not slumber, he roars.
Hata wewe ujapolala nijapolala, yeye halali yeye.
When you sleep and I sleep, he never sleeps.
Sasa kama yeye halali, mbona sisi tulale?
If he never sleeps, why should we sleep?
Ndio twakesha kuonyana, kufundishana, kuhimizana.
That's why we teach one another and remind one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana duniani si kwetu, na hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because the world is not our place, and no one knows the time or the hour.
Shetani kazi yake ni kufanya mtu achoke.
The work of the devil is to make one get weary.
Ndio maana tunahimizana, kuamshana,
That's why we encourage one another and remind one another
ili kule kuchoka kusiweko,
so that we do not have the weariness, so that we don't get tired.
kule kuchoka kusiweko.
Amen.
Amen.
Maana shetani yuko mbioni kuzima.
Because the devil is at a race to put off the joy, to put off the gladness,
Kuzima ile furaha, kuzima ile shangwe, kuzima ule moyo wa kupenda.
to put off that joyful heart.
Ndio kazi yake.
That is his work.
Ndio tunapoonyana na kufundishana,
That's why when we warn one another and teach one another, it's not that we despise one another or we are not esteeming others better.
si kwamba tunadharauliana, si kwamba tunafanyana mwingine si kitu. Ni Roho anatuhimiza ili vile yeye shetani asivyolala, sisi tukeshe na sisi pia.
It's the Spirit encouraging us so that the way the devil never slumbers, we should also stay awake.
Tukeshe kupendana, tukeshe kufurahi kwa kila tufanyalo, maana la Mungu.
We stay awake loving one another. We stay awake in doing whatever we do because it's of God.
Maana nasema chuo yeye halali,
Because the Bible says he never slumbers.
anakesha kutafuta kuzima.
He's awake to put off.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja.
That's why we don't get tired of coming together.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja.
That's why we don't get tired of coming together.
Paulo akasema msiache kuonyana na kufundishana na kuhubiriana, na
Paul says that you should not forsake warning one another and teaching one another, lest one is burdened by the devil, that we get to the fulfillment of faith,
mmoja asifanye mzito na shetani. Tufikie utimilifu wa imani. Tusitupwe huku na huku na shetani kwa kukosa elimu ya Mungu.
so that we are not cast here and there by the devil, by lacking the knowledge of God.
Akija huku tunamjua, akija huku na tunamjua ni yeye.
When he comes this side, you know him. When he comes by this side, we know that is him.
Tunampinga kwa la Mungu.
We resist him by the word of God.
Tunampinga kwa la Mungu. Tulisikia wapi?
We resist him by the word of God through the teachings.
Kwa mafundisho. Shetani toka kwa jina la Yesu.
That devil, go away in the name of Jesus.
Maana imeandikwa, na maana imeandikwa, na maana imeandikwa.
For it is written, and it is written, because it is written.
Huwezi kumshinda bila neno la Mungu.
You cannot overcome him without the word of God.
Yesu mwenyewe alimshinda kwa neno la Mungu.
Jesus himself overcame him by the word of God.
Imeandikwa, na imeandikwa, na imeandikwa, akatoroka.
It is written, for it is written, it is written, and he fled.
Huwezi kumshinda tu kwa maneno yako.
You cannot overcome him by your own words.
Anaogopa mtu ambaye anampinga akiwa anamsimama neno la Mungu.
He fears him who resists him having the word of God.
Lakini wampinga tu toka, toka.
But you just resist him saying that be cast out.
Kwa uwezo gani?
By which power?
Lakini toka kwa jina la Yesu.
But be cast out in the name of Jesus.
Maana Yesu alisema, oh, anajua huyo anajua haki yake.
Because Jesus said, okay, he knows this one knows his right.
Maana imeandikwa.
For it is written.
Yesu akamshinda shetani
And Jesus overcame Satan by the word of God.
kwa neno la Mungu. Geuza mawe iwe mkate.
Turn this stone into bread.
Imeandikwa.
It is written.
Hakumpinga tu toka kwa jina
He did not just resist him that get out in the name of Jesus, of the Lord God.
la Mungu Baba.
It is written, man shall not live by bread alone, but he lives by the word of God.
Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate, bali anaishi kwa neno la Mungu. Maana Mungu alisema tutaishi.
For God said we shall live.
Ndio tulikuwa tukiulizwa swali huko shuleni zamani.
That's why we used to be asked a question in school long time ago.
Tulikuwa tukiwa na mahojiano,
We used to have interviews,
debate, majadiliano.
debates, debates.
Do we live to eat
Tunaishi ili tule
or do we eat to live?
ama tunakula ili tuishi?
Je, tunaishi tule
Do we live to eat or we eat to live?
au twala ili tuishi? Basi malumbano yataanza hapo.
Now the debate will start.
Alafu ingine, who is better, father or mother?
Then another one, nani ndio bora, mama ama baba?
Haya, mieleka nayo hiyo.
Now, then now we start arguing.
Je, tunaishi tule au twala ili tuishi?
Do we live to eat or we eat to live?
Haya, mzee Zombo, jibu hilo swali kwa
Zombo, answer that question.
twaishi tule.
We live to eat.
Oh.
Okay.
Haya, yeye amejibu hivi.
He has answered that way.
Twaishi tule.
We live so that we eat.
Amen.
Amen.
Kwa upande wangu amepata.
On my side, he has got it right.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mimi ndime examiner
If I'm the examiner,
nampatiki.
I will mark him right.
Madam tunaishi ndio twala.
Provided we live, we eat.
Ndio manake.
That's the meaning.
Hatuli ili tuishi.
We don't eat so that we live.
Kwa sababu mwingine amekaranga chapo na akilala aamuke.
Because one has fried chapatis. When he sleeps, he does not wake up.
Na alikuwa ameshiba ndi.
And he was filled.
Mbona asiamuke mpaka mlango ufanye kuvunjwa?
That he's unable to wake up until the door is broken.
Na alikula akashiba mpaka akagana na wenzake, haya tulale salama.
And he ate and was so satisfied until they bade farewell to one another that let's sleep well.
Amen.
Amen.
Alafu haamuki.
Then he does not wake up.
Na kula amekula.
And he has eaten.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni ma lecturer na mwenye madegree.
You lecturers and those who have degrees,
Maana profesa amejibu hivi.
because the professor has answered that way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuko
Therefore, we are here
kuhimizana, kufundishana,
to encourage one another and teach one another,
maana tuko safarini.
because we are on a journey.
Tuko safarini.
We are on a journey.
Tuko safarini.
We are on a journey.
Tuko safarini.
We are on a journey to have story buildings,
Tuwe na magorofa, tuwe na maukuta inajengwa, vyote ni vya duniani hapa.
have walls being constructed. They are all worldly.
Tutaviacha hapa.
We leave them here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi sivioni.
That's why I don't esteem them.
Yote ni utukufu hapa duniani.
It's for the glory of this world that we own big companies
Tuwe na makampuni makubwa makubwa, tuwe na magari yote na ndege zote duniani, ni vya hapa duniani.
and all kinds of vehicles and own all planes. They are of this world.
Fumba na kufumbua utaviacha.
In a blink of an eye, you leave them.
Ndio nikikumbuka hilo, tumtafuteni Mungu.
When I remember that, you seek God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema heri taifa ambalo Bwana ndio tumaini lake.
That's why he says that blessed is a nation that trusts in the Lord.
Heri taifa ambalo Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo wanamtumaini Mungu.
Blessed is a nation, the Lord God of Abraham and God of Isaac and God of Jacob is their trust.
Taifa hilo lina heri.
That nation is blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilikuwa nikichunguza sana tu.
I used to look around.
Hii sarafu ya Amerika ndio ina uwezo dunia nzima.
The American currency has the highest value in the world, the American dollar.
Inaitwa American dollar. Ndio ina thamani ulimwengu wote.
It has the highest value in the world.
Kila nchi ina sarafu yake,
Every country has its currency,
lakini hiyo kila nchi ina thamani, kila nchi.
but that one, every country has its value.
Maana ukiangalia hiyo noti yake imeandikwa huko nyuma, tunamtumainia Mungu.
Because when you look at their note, it is written on the behind that we trust in the Lord.
In God we trust.
In God we trust.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukiipata hiyo noti ya dola hii imeandikwa huko nyuma, in God we trust.
When you get the dollar note, on the back side it's written, tunamtumainia Mungu.
Ndio maana ina uwezo dunia nzima.
That's why it has power in the whole world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Popote pale
Wherever,
ina thamani kila nchi ya duniani.
it has value in every country.
Kila nchi ina sarafu yake, lakini dola, maana ni nchi inamtumaini Mungu.
Every country has its currency. But the American dollar, because it's a nation that trusts in the Lord.
Si rahisi kuona sarafu imeandikwa hivi,
It's not easy to find a currency written that way,
lakini yao wameandika
but theirs it's written on
tunamtumaini Mungu.
that in God we trust.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Zaburi 33.
Read for us Psalms chapter 33.
Kwa hivyo ukiwa taifa unaye mtumaini Mungu,
So if you be a nation that trusts in the Lord, a nation is you and I, not just a country.
taifa ni wewe na mimi, si nchi tu za duniani. Wewe ni taifa, mimi ni taifa, yeyote yule ni taifa.
You are a nation. I am a nation. Everyone else is a nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 12 uteremke hapo chini.
Read for us verse 12 downwards.
Zaburi 33.
Psalms chapter 33.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, watazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo, waangalia wote wakaao duniani.
Blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom he hath chosen for his own inheritance. The Lord looketh from heaven, he beholdeth all the sons of men. From the place of his habitation, he looketh upon all the inhabitants of the earth.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake, ambao kutoka mbinguni yeye anawachungulia, anawatazama wanadamu wote.
Blessed is the nation whose God is the Lord, people who have chosen for his own inheritance. From heaven he looketh at them and beholds all sons of men.
Tena pahali aketipo anawaangalia wote wakao duniani.
And from his place of habitation, he looks upon all inhabitants of the earth.
Ndio wanaamini Mungu ndugu zetu wale.
That's why those brethren believe in God.
Hawasemi mbona Bwana hakuniangalia mimi?
They don't say that, why did God behold me?
Kwa nini yule na kwa nini yule?
Why that one? Why that one?
Wajae uchungu na ghadhabu na chuki.
They be filled with wrath and anger and bitterness.
Wanamtumaini Mungu.
They trust in the Lord.
Si siku yangu leo.
It is not my day.
Bwana hakupanga.
The Lord did not plan.
Kesho utaona narudia tena.
Tomorrow you'll see him coming again.
Amekosa leo, anajifunza nilikuwa nimejikwaa wapi.
He has missed today. He learns from his mistakes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nirekebishe wapi?
Where do I correct?
Wanajifunza maana wanaamini Mungu.
They learn because they trust in the Lord.
Mashindano ni ya nini?
What is the competition for?
Malumbano ni ya nini?
What is the strife for?
Kwa nini isiwe mimi natoka wapi?
Why not me? Where does it come from?
Wanajua apangaye ni Mungu.
They know he who plans is God.
Sababu Mungu amepanga awe ndugu yule, Mungu amepanga awe dada yule.
If God has planned that this one leads, God has planned that this sister leads.
Haya ndugu, twende mbele.
Now, brother, let's move forward.
Wanashikamana, wanaenda mbele.
Then they hold hands and work together.
Ndio maana taifa linaenda mbele.
That's why the nation moves forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Waafrika ni mieleka kwenda, mieleka kwenda, mieleka kwenda.
But Africans, it's wrestles and unrest
Maana hawana tumaini kwa Mungu.
because they don't trust in the Lord.
Kila mmoja anajitumaini yeye.
Everyone trusts in himself, feeling he's better off.
Ajiona yeye ndiye anaweza. Atuwezeshaye ni Mungu.
He who strengthens us is the Lord.
Hakuna awezaye.
There's no one who is able.
Kama tulivyosoma jana.
As we read yesterday,
Hapana mfalme aokokaye kwa wingi wa uwezo wake,
there is no king saved by the multitude of an host,
wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu zake.
or a mighty man is not delivered by his strength.
Farasi hafai kitu kwa wokovu,
A horse is a vain thing for glory,
wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake.
neither can he deliver one by his strength.
Jicho la Bwana linamtazama yeye amchaye,
But the eye of the Lord is upon him who fears him,
ambaye anangojea fadhili zake.
who trusts in his mercies.
Basi ukiwa mtu mwenye kumngojea Bwana
Now, if you are one who waits on the Lord and trust in him, now you don't have strife.
na kumtumaini yeye, huna mashindano. Hujafikia wema ule, unajua Mungu hajapanga.
You've not attained that goodness, you know that God has not planned.
Ndugu amefikia wema ule, unaamini Mungu ndiye amemfikisha pale.
A brother has attained that, you know it's God who has made him.
Na Mungu aliyemfikisha pale nami ndiye atanifikisha kesho.
And the God who has made him reach that far, I will also, because he's God who is no respect of persons.
Maana yeye Mungu asiye na upendeleo. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna malumbano hapo.
There is no strife.
Nafurahi pamoja nao wafurahio, na kulia pamoja nao waliao.
You rejoice with those who rejoice, and you mourn with those who mourn.
Watu wanaomtumaini Mungu.
People who trust in the Lord.
Ndio tunaamini ya kwamba aliyesema tukusanyike hapa ni Mungu wa mwanzilishi.
That's why we believe that he who said that will come here is the Lord.
Tunaamini atatusaidia.
We believe he will help us.
Si kwamba tuna akili sana, si kwamba tuna werevu, sisi ni wanyonge.
It's not that we are so knowledgeable. It's not that we have understanding. We are weak.
Lakini atiaye mtu nguvu ni yeye Mungu.
But he who strengthens one is the Lord.
Tumtumaini yeye, atatutia nguvu.
Let's trust in him. He will strengthen us.
Mkutano utapita, maana ni wake si wetu.
The crusade will come and pass because it's his, not ours.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja atende kama alivyokusudia moyoni mwake, kwa furaha, kwa moyo.
Everyone to do as he has purposed in his heart, joyfully and cheerfully.
Kila mmoja ameokolewa, ni kiungo.
Everyone is saved, he's a member.
Umepewa kufagia mtaro kwa moyo, umepewa kufagia kanisa kwa moyo,
You've been made to sweep the trench wholeheartedly, to sweep the church wholeheartedly.
mwenye kujenga kwa moyo.
One who constructs, do it wholeheartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye kuleta sukari yake kwa moyo, mwenye kuku kwa moyo, mwenye majani kwa moyo.
One who brings his sugar wholeheartedly. One who brings chicken wholeheartedly. One who brings tea leaves wholeheartedly.
Maana vyote ni vya duniani hapa, na ni Bwana ndiye ametupa.
Because they all belong to this world. And it's the Lord who has given us.
Kwa vitu vyake twamregeshea yeye.
From his possession, we give back to him.
Sisi ni nani na watu sisi ni nani?
Who are we?
Bwana, kwa vitu vyako
The Lord, from your possession,
tunakutumikia wewe.
we serve you.
Haleluya.
Hallelujah.
Fedha na dhahabu ni mali yako, na vyote vilivyo duniani ni mali yako, na kwa vitu vyake tunamtumikia.
Silver and gold is yours, and everything in this world. And from his possession, we offer to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwe watu wenye kumtumaini Mungu.
So you should be people who trust in the Lord.
Tumaini Mungu, huna vita, huna chuki, huna malumbano.
One who trusts in the Lord will not have confrontations and war and anger.
Naamini sijafika pale Mungu hajapanga.
You believe? I have not attained that because God did not plan.
Sijafikia baraka zile Mungu hajapanga.
I have not attained those blessings because God did not plan.
Sijafikia wema ule Mungu hajapanga.
I have not attained that goodness because God has not planned.
Sijafikia utukufu ule Mungu hajapanga.
I have not attained that glory because God has not planned.
Mimi nataka kweli, lakini sio ni kutaka kwangu.
I really want, but let it not be my wish, but the will of God to be fulfilled.
Mapenzi yangu yako Mungu yatimie. Haleluya. Lakini penye vita na uchungu na malumbano na chuki na malumbano, mtu anatafuta vyake,
But where there is war and anger and bitterness, it's one seeking for his own interest.
na ni kwa sababu hana tumaini kwa Mungu.
That's because he does not trust in the Lord.
Mtu mwenye vita na chuki na kwa nini huwa hana tumaini kwa Mungu?
One who is bitter and angry, and why? Usually has no trust in the Lord.
Anaenda kwa akili zake, anaenda kwa kutaka kwake, anaishi kwa kudhani kwake.
He goes according to his understanding. He walks according to his will. He lives by his expectations.
Nilidhani atatoka nyumbani anipitishe mkono
I expected that he will come out of the house and strike his hand where there's leprosy,
mahali palipo pagonjwa, nitakasike ukoma.
that I be sanctified from leprosy.
Yeye anasema nikaoge mara 7 Yordani.
He said that I go wash 7 times in Jordan.
Kwani kwetu hakuna mito?
And there are rivers at our place.
Ulidhani.
I thought,
Kwa Mungu hakuna kudhani.
there's no expect thinking in God.
Maneno ya kuokoa kwa Mungu ni maneno manyonge sana.
Things that save us, things that are so weak.
Ukija kwa Mungu, njoo hujui ni lipi litakufaa.
When you come to God, come. You do not know what will benefit you.
Usije na kudhani kwako.
Don't come with your expectations.
Siku moja walikuwa wanaenda kukata miti wana wa Israeli.
One day the children of Israel were going to cut wood.
Wakaenda kwa pasta, twende tukakate miti tutakuomba.
They went to a preacher that should we go and cut wood?
Pasta akashangaa, amri hii ni amri gani?
And the priest asked, which command is this?
Hicho kikao cha kwenda kukata mti, maana kanisa ni ndogo na mimi ndimi mhubiri.
That meeting to go and cut wood, because I'm the preacher.
Ela anaambiwa twende tunakusihi tukakate miti, maana mahali tunapoabudu ni padogo.
But they are saying that they go and cut wood because the place we worship from is so small.
Na Elisha ndiye mtumishi wa Mungu.
And Elisha is the servant of God.
Akashangaa hiki kikao hichi cha twende tukakate miti kimekaliwa saa ngapi?
He was surprised this meeting that we go and cut wood.
Kamati hii imekaliwa saa ngapi?
This meeting, when did you have it?
Amen.
Amen.
Akawaambia endeni.
He told them, you go. They were surprised, you go?
Wakashangaa, nendeni. Wakasema hapana.
He said, no.
Mmoja akasema hapana, turudi.
One said, no, let's go back.
Turudi.
Let's go back.
Tumwambie tunakusihi twende pamoja.
And we tell him that we beseech that we go. We beseech you.
Tunakusihi. Oh, haya twende sasa.
Okay, now let's go.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipoenda huko, shoka likaanguka na limeazimwa gongolo ndani ya mto wa Yordani,
When they went there, the axe fell, and it had been borrowed. It fell into the river Jordan.
na mto una kina kikubwa.
And the river was so deep,
Mtumishi wa Mungu akasikia nduru, ni nani ameanguka majini?
the servant of God heard them.
Ah, ni shoka,
Who has fallen into the water? No, it's the axe.
na nimeliazimu.
And I had borrowed it.
Na huyo mwenye nimeazimu hilo shoka lake,
And the one who gave me the axe,
sijui nitalala seli gani leo.
I don't know what I would say to him.
Sasa limeanguka wapi?
So, where did it fall?
Hata pana vingiringika
Then it was going round.
bado chuma kinaenda ndani,
The axe was still sinking.
wakitarajia aombe maombi mpaka jasho litoke.
Expecting him to pray until he sweats,
Yeye wakamwona anaenda huko kwa kando kando ya bahari tena, kwenye hiyo mikoko, kwenye mikoko ambayo ilikuwa wanakata.
they saw him going to the sides of the river to take the wood that they were cutting.
Akavunja kijiti kilichokauka tena, si kibichi.
Then he took a dry stick.
Haya ni wapi? Ni hapa, mpaka maji yanazunguruka,
Where is it? The water is still stirring up.
kakiangusha hapo.
Then he put it there.
Sasa ndio maombi haya.
Those were the prayers.
Ikaanza tena kuvingirika.
Now it began coming up.
Kumbe kimekuwa botani kinakuja juu.
Now it was the about turn. It was now coming up.
Maana kile kijiti amekiweka pale, lakini amekiweka kwa jina la Yesu kule moyoni.
Because the stick he placed, but he put it in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yafanana kama uchawi, uchawi si uchawi.
It appears like witchcraft, but not.
Ndio maneno ya Mungu mara nyingine ni madhaifu sana manyonge.
That's why the issues of God sometimes are so weak.
Waweza kukosa kuokolewa maana unapoenda kwa mhubiri unakudhani kwako.
You might not be saved because you go to a preacher with your expectations.
Ndio wachelewa mema yako.
That's why you are late to your blessing.
Waenda lakini una maneno waona nikaambiwe hivi.
You go, but you feel that he should tell me this.
Maneno yangu haya mhubiri yasikie, waona aniunge mkono.
That my word. If the preacher hears this, you feel that he should support me.
Una vyako ambavyo umedhani na umeamua.
You have your own expectations and you've even decided.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mnachelewa mema mengi.
That's why many get late to their goodness.
Kijiti kikavu kikafanya shoka lije juu.
A dry stick made the axe to float.
Akashangaa sana.
They were surprised.
Na kikaelea hapa juu.
And it floated on the water.
Karibu wakimbie, wakimbie.
They were about to run away.
Okota shoka lako ndilo hilo.
Now take it. Take your axe.
Akaokota shoka lake.
And he took the axe and put it on the rock and put a nail again.
Karegesha kwa mpini. Akaweka misumari tena. Alikuchomoka tena.
It did not fall again.
Akaokoka na kesi.
He was saved from the case.
Akaokoka na kesi.
He was saved from the case
Na maneno madhaifu, kijiti kikavu.
by very weak things, a dry stick.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watu wa imani
That's why people who go by faith,
wanaongozwa na Roho wa Mungu.
they are led by the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee uteremke hapo chini.
Read for us downwards.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, watazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo, waangalia wote wakaao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao wote, huzifikiri kazi zao zote. Hapana mfalme aokokaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake.
Blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom he hath chosen for his own inheritance. The Lord looketh from heaven, he beholdeth all the sons of men. From the place of his habitation he looketh upon all the inhabitants of the earth. He fashioneth their hearts alike, he considereth all their works. There is no king saved by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. An host is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wenye kumtumainia Bwana.
Be people who trust in the Lord.
Msitegemee uwezo wenu, msitegemee nguvu zako, msitegemee uwezo wa pesa zako, msitegemee uwezo wa elimu yako.
Do not trust on your ability. Do not trust on your power. Do not trust in the power of your money. Do not trust in your understanding.
Mwekee Bwana tumaini.
Put your trust in the Lord.
Wamtumaini wa Bwana hawatatayarika.
Those who hope in the Lord will not be ashamed.
Hawatayariki.
They cannot be ashamed. They cannot be ashamed.
Hawatayariki.
They cannot be ashamed.
Hawatayariki. Hata wakachelewa mema, kesho watapata.
Even if they be late to good things, tomorrow they will get.
Tashangaa, na yule naye basi alimtumainia Bwana.
You wonder, okay, and that one too. He trusted in the Lord.
Amen.
Amen.
Wakati wewe umejaa uchungu na kukata, hajafika kwa mema hayo, yeye amemtumainia Bwana.
At a time you are full of bitterness, he has not attained the good things, but he trusts in the Lord.
Mungu wa atafanya, atanipa.
God of, he will do it. He will give me.
Anafurahi pamoja nao wanafurahia, anafurahi na baraka za wengine, anafurahi na amani ya wengine, kana kwamba ni yeye ameshiba, kumbe ni kesho na yeye Mungu anampa kwa jina la Yesu.
He rejoices with those who rejoice. He rejoices over others' blessings. He rejoices over others' peace, as if he's the one who's filled. Tomorrow him too, God will give him.
Wakati wewe unasikia uchungu. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anampa.
God will give him.
Wakati wewe umejaa wivu na uchungu,
At a time you are full of envy and bitterness,
Mungu anatazama moyo, anatazama moyo.
God beholds a heart. He beholds a heart.
Anasema yeye aiumbaye mioyo yao wote,
He says, he who fashioneth the hearts alike,
tena yeye anazifikiri kazi zao zote.
and he considereth all their works.
Wewe waona kwa digrii yako waweza kufanya kazi ile na ile, lakini Mungu anaangalia mioyo ya watu
You feel that by your diligence you can do that work, but God looks at the hearts
na kufikiri kazi zao,
and thinks and considereth their work.
anazijua.
He knows them.
Amen.
Amen.
Anajua moyo wa mwanadamu, anajua uwezo wa mwanadamu, anajua akili za mwanadamu.
He knows the heart of man. He knows the works of man. He knows the understanding of man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona hujafikishwa kitu, hujafikia kupata kitu, tulia.
That's why when you've not attained something, be calm.
Yaweza kuwa ukapewa leo utaanguka, ukose kwenda mbinguni.
It might be that if you are given today, you will fall and fail to go to heaven.
Ndio Daudi mtumishi wa Mungu akaomba.
That's why David, the servant of God, prayed.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, usinipe utajiri sana
That don't give me so much riches that I sin against you.
nikakutenda dhambi, na usinipe umasikini kupita kiasi
And don't make me poor, extreme poverty,
nikakukana wewe.
that I deny you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
Okay.
unipe iliyo kiasi ya kuniokoa.
Give me what can save me.
Tajiri sana nikajivuna nikakutenda dhambi, na umasikini sana nisije nikakata tamaa.
Not too much riches that I boast and sin against you. And too much poor, lest I despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anajua kadri ya kila mmoja.
That's why God knows what is enough for everyone.
Ukiona dhiki imekuja, Bwana ameipima, hii itamfanya aokoke hata anguka.
If you know tribulation has come, the Lord has weighed. He knows this one will make this person be saved.
Maana dhiki mara nyingine inaleta subira, saburi.
Because tribulation sometimes brings patience.
Dhiki nyingine inatoka kwa Mungu ni ya kukuokoa, kukutengeneza, kukuchonga.
Some tribulation comes from God is to save you, to shape you.
Tena haleti dhiki ya kukufanya uanguke.
And he brings tribulation to make you fall.
Ni ya kiasi ya kufanya ufundishike.
It's just what can make you be teachable.
Ugumu wa maisha unaweza kuja, umetoka kwa Mungu mwenyewe, ili ukuchonge uje pale anapotaka
The hardship in life can come. It has come from God himself, so that it can shape you. You come to the place he wants you in your heart.
rohoni mwako. Amen.
Amen.
Uwe na sura anayoitaka uwe nayo, maana anataka atie utukufu wake ndani yako chini ya jua hapa, ili mataifa wamtukuze Mungu.
You have the patience he wants you to have, because he wants to instill his glory in you under the sun, so that the nations can glorify the Lord.
Lakini una hali rohoni mwako ambayo haifai, anaweza kuleta dhiki ili akuchonge ufikie kustahili yeye kutia utukufu wake.
You have a state in your heart that is not good. He can bring tribulation so that he can shape you to get to the place he wants to put his glory in you.
Ndio waweza kuona ugumu wa maisha
That's why you can see hardship in life
au kudhoofika katika shughuli zako, kumbe ni Mungu anakuchonga.
or deteriorating in your works. Yet it's God himself shaping you.
Amen.
Amen.
Kama vile baba au mzazi anavyochukua fimbo na kuchapa mwanawe, furaha yake si kule mwana kuumia, furaha yake ni mwana achongeke aje kwa barabara, aje kwa yale ya kumuokoa.
As the father, the way he takes a rod and beats the child, his joy is not that the child gets hurt. His joy is that the child gets the discipline and comes to the way to get what can save him.
Haleluya! Na ndivyo Mungu wetu alivyo.
Hallelujah. And that is how our God is.
Anasema ajapohuzunisha tena anafariji, anarehemu.
He says, though he grieves, again, he will have mercy.
Ajapohuzunisha.
Though he grieves, so God grieves.
Kwa hivyo Mungu huhuzunisha, lakini huzuni yake si ya kukuangamiza, fanya uokoke, utakasike, umtafute yeye.
But his grief is not to destroy you, but to make you get saved. You be sanctified. You seek him.
Amen.
Amen.
Ndio anasema hivyo katika Maombolezo 3:31.
That's what he says in Lamentations 3, that he does not delight in man's suffering.
Hapendi mwanadamu ateseke, moyo wake hapendi mwanadamu ateseke.
He does not delight in man's suffering.
Tena ajapohuzunisha, tena anarehemu Mungu, maana moyo wake hapendi mwanadamu ateseke.
When he grieves, again he will have compassion. Because in his heart he does not delight in man's suffering.
Lakini kuhuzunisha, anaweza huzunisha
But he can grieve
kwa ajili ya kutaka kuokoa mwanadamu.
for the sake of wanting to save man.
Huzuni zikaja kwa Ayubu, si za kuangamiza, zikawa ni za kumuokoa, za kupimwa upendo wake ukoje,
Grief came to Job, not to destroy him. They were to save him, to weigh him, how his love is, how was his obedience.
utiifu wake ukoje. Je, ni kwa sababu ya mali ndio ananifuata?
Was it because of the riches that he followed God?
Je, ni kwa sababu ya wana ndio ananifuata?
Is it because of the children that he follows me?
Je, ni kwa sababu ya utajiri ndio ananifuata?
Is it because of the wealth that he follows me?
Hapana. Shetani akaambiwa huyo anifuati kwa sababu ya mali au ananipenda.
Satan was told, this one does not follow me because of the wealth. He loves me.
Akasema wapi?
He said, no.
Mungu akafanya kuamuru chochote alichonacho gusa, lakini chunga huyo mwenyewe.
And God commanded, whatever he has, touch it. But do not touch his soul.
Ni dhiki imekuja kutoka kwa Bwana Mungu mwenyewe.
Tribulation has come from the Lord God himself.
Amen.
Amen.
Imefanya kuamriwa na Mungu.
It has been commanded by God.
Ni huzuni imekuja, imefanya kuamriwa na Mungu.
It is grief. It has been commanded by God.
Na Mungu alijua hataangamia.
And God knew he will not get destroyed.
Mungu alijua upendo wake
God knew his love
una kina cha kuvumilia haya yote.
was so deep to endure all this.
Kama angejua hangeweza, angemletea dhiki kama hii.
If he knew that he will not be able to manage, he could not have brought this to him.
Lakini Mungu alijua ataweza,
But God knew he will overcome.
maana pendo alilonalo
Because the love he had,
yeye ajuaye mioyo ya wanadamu,
he who knows the hearts of men,
alijua moyo wake na kazi zake,
he knew his heart and his works.
ile alitamwangusha.
This one will not make him fall.
Amen.
Amen.
Na Ayubu akasema, Bwana amenipa na Bwana amechukua, jina la Bwana litukuzwe.
And Job said that the Lord gave and the Lord has taken. His name be praised.
Mungu akamwambia, unaona?
And God said, you see?
Mungu akamwambia Shetani, unaona jinsi anavyonipenda?
He told the devil, do you see the way he loves me?
Shetani akasema, si kwa sababu yeye ni mzima
And the devil said, no. Just because he's whole.
na mke anaye atazaa wengine, nguvu anazo bado, punda atapata, kondoo atapata, ng'ombe atapata, ni mashamba atapata.
And he has a wife who will bear other children. He still have the strength, he will get the donkeys. He will get sheep and cattle. If it's land, he will get.
Akasema sio hivyo,
I say that's not the case.
sio hivyo.
That's not the case.
Ni kwa vile yeye ni mzima tu.
It's because he's whole.
Haleluya. So dhiki zingine tulisoma hapo Maombolezo 3:31.
Hallelujah. So some tribulations, Lamentations chapter 3 verse,
Anasema ajapohuzunisha tena anarehemu.
it says, though he grieves, he will have compassion.
Ajapohuzunisha tena anarehemu.
Though he grieves, he also has compassion.
Ajapohuzunisha tena.
Though he grieves,
Wengi hamtaki huzuni, si kwamba tuziombe, lakini ziko.
many do not want grief. You do not know that you do not see that, but it's there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuchelewa mema kuko,
There's being late to goodness.
kuchelewa baraka kuko.
Lateness to blessings is there.
Lakini unapojaliwa kufurahi siku zote,
But when you are enabled to rejoice all days,
hata katikati ya dhiki unafurahia Mungu,
even amid his tribulations, you rejoice in the Lord.
wamtumikia kwa furaha.
You serve him joyfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tusome hapo, au wasomee.
You want us to read?
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuchelewa baraka zako nyingi.
You might be late to your blessings,
Maana ujapoona pingamizi unakata tamaa, wamtenda Mungu dhambi.
because when you see opposition, you despair. You sin against God.
Kwa nini nione haya?
Why should I experience this?
Na kwa nini nione haya?
Why should I go through this?
Kwa nini nione haya?
Why should I go through this?
Mungu huyo mmoja anajua kubariki, na Mungu huyo mmoja anajua kufukarisha.
That same God, he knows how to bless. And that same God, he knows how to make one poor.
Anatia furaha, tena anaweza huzunisha.
He instills joy, and he can bring grief.
Maybe pengine ni kwa sababu anataka akurekebishe au anapima pendo lako.
Maybe it's because he wants to correct you, or he's weighing your love.
Anajua huyu ananipenda huyu.
He knows this one loves me.
Shetani hata ukafanyaje huyu ananipenda.
Whatever the devil does, this one loves me.
Hata ukafanya lile ukafanya tena ananipenda.
Even if you do that and that, he loves me.
Haya, jaribu kama hutaona.
Now try and see.
Analiruhusu lafanyika.
He allows it to happen.
Ila kuhuzunisha, lakini analiruhusu linakuja.
It brings sorrow, but he allows it to come.
Maana Mungu amejua utaliweza.
Because God knows you will endure, and he's the one who will make you endure.
Na atakayekuwezesha ni yeye Mungu hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Hayo yako pia hayo.
That is also there.
Muyajue hivi.
You should know.
Si kwamba unapoona dhiki Mungu amekuacha.
You know that when you see tribulations, that then God has forsaken you.
Huwa Mungu anakupenda.
God usually loves you.
Mimi nataka urekebishike.
But maybe he wants you to correct something.
Urudi kwa njia yake.
You come back to his way.
Maana umemwacha moyoni, mawazoni.
Because you've forsaken him in your mind.
Haleluya. Muwe tayari kwa kila jambo.
Hallelujah. Be ready in every matter
Lakini msimame imara, muvae ngao ya imani kwa Mungu wetu tuliyemuona.
and be steadfast. Put on the shield of faith in our God, whom we saw.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mmejaa uoga.
Many are full of fear.
Mmejaa uoga.
You are full of fear.
Kakitu kadogo mnatetema.
A small matter, you are shaking.
Mliamini mamoja tu, kuungama dhambi na kupona.
You believed in one thing, confessing sin and being healed.
Mnataka kupona, kuungama dhambi na kupona.
You confess and be healed. You confess and be healed.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuungama dhambi kwa ajili ya utakaso.
We confess for sanctification, but tribulations are there.
Lakini dhiki iko. Hata Yesu alisema dhiki iko duniani, lakini jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Even the Lord said, tribulation is in the world, but be of good cheer because I've overcome the world.
Dhiki iko duniani, lakini jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Tribulation is on the world, but be of good cheer because I have overcome the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukiwa ndani ya Bwana Yesu tuwashindi na zaidi ya washindi.
When we are in the Lord Jesus, we are conquerors. We are more than conquerors.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe watu wa kuamini mamoja ninyi, wandugu na wadada wa rohoni.
Don't be people who believe in only one side. Brothers and sisters in the spirit.
Njaa ikija, ni Mungu gani huyu?
When hunger comes, which kind of God is this?
Nimtumikie tena lale njaa?
I serve him and sleep hungry.
Mbona wandugu hawanioni?
How comes brethren are not seeing me?
Kulala njaa kuko.
Sleeping hungry is there.
Mungu anakupima.
The Lord is weighing you.
Anakupima.
He's weighing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakupima.
He's weighing you.
Mungu hupima watu.
God weighs people.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipima Ayubu.
He proved Job.
Hata leo bado anapima.
Even today, he still proves.
Hamtaki kupimwa.
You don't want to be proved.
Hamtaki kupimwa.
You don't want to be proved.
Nani anakubali kupimwa?
Who accept to be proved?
Unakubali mzee Emmanuel Charo?
You accept Elder Emmanuel Charo.
Na kila mmoja atapimwa.
And everyone will be proved.
Hamtaki kupimwa.
You do not want to be proved.
Ujue ni kilo ngapi? Kilo 2. Mbona huwa mnajipima kule town?
How come you go weighing yourselves on the scales in town?
Taongeza sahani moja ya sima tena, unaona?
I will add one plate of maize meal.
Kilo zimepungua. Mwaka jana nilikuwa 90, leo niko 85.
Last year it was 90, today I'm 89.
Nikaa nimepunguza kula.
Maybe I've reduced my eating.
Lakini kupima mwapima nguvu za mwili, lakini nguvu za rohoni hamtaki zipimwe.
You weigh, but you do not want to be weighed by the Lord.
Kwa nini?
Why?
Mungu naye hupima nguvu za rohoni zako pia.
God too weighs the hearts.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
That God of the found is God of work.
Alifanya kazi gani kwako?
Which work did he do to you?
Amen.
Amen.
Ni kazi gani alifanya kwako ndio unaimba sasa?
Which work is it the Lord did to you that now you sing?
Ni magumu gani yalikuja na ukamwamini yeye Mungu wa na akakuvusha kwa imani?
Which hardship came and you trusted the Lord God of, and he made you cross in faith.
Sasa unaimba ni wakazi.
Now you sing for the work he did to you.
Alifanya kazi gani kwako? Si wimbo tu unaimba, alifanya kazi gani?
Not just a song you sing that he did work. Which work?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alifanya kazi gani kwako?
Which work did he do?
Ni majaribu gani alikuja na ukasimama ngangari kwa jina la Yesu na Mungu akakuvusha?
Which temptation came and you stood still in the name of Jesus, and the Lord made you cross.
Sasa unamwimbia ukiwa na ndigi rohoni mwako
Now you sing to him, being so strong in your heart
na uthabiti wa imani, maana ulivuka kutoka kifoni kuingia uzimani.
and the establishment of faith, because you crossed from death to get to life.
Ni wakazi Mungu wa amani.
He's God of works.
Haleluya.
Hallelujah.
Amefanya kazi gani kwako?
Which work has he done to you?
Ndio huja apime ili uthibitike
That he comes to weigh, that you be confirmed,
kama uko moto au baridi.
whether you are hot or cold.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtaki kupimwa.
You don't want to be weighed.
Amen.
Amen.
Mliamini mamoja tu,
You believed in one side.
kuungama dhambi na kuombewa na kupona, dhambi na kuombewa na kupona.
Confessing sin, you'll be prayed for and you get healed. Confess, be prayed for, you get healed.
Mayai yangu yasiharibike,
That my eggs should not be spoiled.
yataharibika siku moja.
They will get spoiled one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni Mungu mwenyewe ataamuru, alafu anakuangalia.
And it's God himself who will allow. Then he looks at you.
Yai likiharibika utamwacha Mungu?
If an egg gets spoiled, will you forsake God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mmeanguka mitihani.
That's why many have failed the test.
Hata ukiona mtu amefikia mema, amepita mtihani.
When you see one, he has attained good, he has passed the test.
Wewe wataka ufikie mema, umepita test gani?
You want to attain, which test have you passed?
Hata test ya 100 tu kutolea Mungu zaka unaogopa test hiyo.
A test that you give tithe to God, you failed.
Wasikia kutetemeka tu.
You feel like trembling.
Haleluya.
Hallelujah.
Test hiyo inakushinda.
The test has defeated you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi naamini tutapita testi mkutano huu.
Now, I believe we'll pass the test this crusade.
Kila mmoja atalisha ndugu yake na ndugu yule na ndugu yule na ndugu yule.
Everyone will feed his brother and that one and that one.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja aseme talisha watu watano, watu 10, na mbuzi yangu na kuku yangu na mchele wangu na mafuta yangu ya kukaranga, kila mtu.
Everyone to say, I will feed 5 people or what, 10 people with my goat, with my chicken, with my rice, with my cooking oil, everyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa mkutano wa baraka sana.
It will be a blessed crusade because everyone
Maana kila mtu anatoka Uganda, anatoka Kenya, anatoka wapi, ni Kongo, kila mtu.
comes from Uganda or comes from Kenya, wherever he comes from, is it Congo, everyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja.
Everyone.
Ndio baraka zitakuja.
That's when the blessings will come.
Haziji kwa zero.
They do not come where you've not done anything.
Sufuri jumulisha na sufuri ni equals to sufuri.
0 plus 0, you get 0.
Sufuri plus 1 equals to 1.
0 plus 1, you get 1.
Wataka uwe 1 na ni sufuri tupu.
So you want to be 1, and it's 0 plus 0.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ufanye kitu ndio kuje kitu.
You have to do something for you to get something.
Ndio ni Kongo, ni Bujumbura, ni Amerika.
So be it in Congo or Bujumbura or America, you want to be something, do something.
Wataka uwe kitu, ufanye kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Fanye kitu,
Do something.
utakuwa kitu.
You will be something.
Ukiangalia kwa Biblia, waliokuwa kitu walifanya kitu.
You look at the Bible, those who are recognized, they did something.
Yusufu akafanya kitu, akakimbia dhambi, akawa kitu katika Misri.
It's Joseph, he did something. He fled from sin and he became something in Egypt.
Madaraka makubwa, heshima kubwa, alifanya kitu.
A big position, great honor. He did something
Kukataa uovu,
to flee from evil,
akakubali kufungwa,
accept to be jailed.
kusingiziwa.
He was slandered against.
Lakini Mungu anasema maadui zako watakuja kwa njia moja,
But God says, is it one way?
watatawanyika.
But they will go.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa waziri mkuu,
He became the prime minister
maana alishinda dhambi.
because he overcame sin.
So ndio tukija Tunakumbushana, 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 tunakumbushana.
So, when we come, We remind one another. We remind one another. We remind one another. We remind one another.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Bwana Mungu wetu.
Our God is a saving God. And the ways to save man from death are with him, Jehovah the Lord God.
Anafanya kazi na waaminifu.
He works with those who believe.
Ndugu mmoja akapiga simu mwezi uliopita ule.
One brother called last month.
Sikushika maana tulikuwa naongea na wazee.
I did not speak because I was talking to the elders.
Baadaye jioni, sijui siku ya pili yake, sijui ni masaa ya kuchelewa jioni yake nikapiga simu.
Later on in the evening, I think the second day, late in the evening,
Ulikuwa na nini ndugu?
what did you have, brother?
Anasema mke wangu mke wangu mke wangu alipatwa hali ya ghafla tu.
He says, okay, my wife, my wife, my wife. Something attacked her.
Amebandika sufuria ya chakula, akaanza kuzimia na kupumua kwa shida na kuhema.
She had put a then she fainted, and breathing in congestion and panting.
Ni mtaalamu kweli mimi, lakini nikaona haya na utaalamu wangu haya siyawezi haya.
I'm an expert truly, but I said, with my experience, I cannot manage this.
Haya pamoja na utaalamu wangu siyawezi haya.
This together with my knowledge, I cannot manage.
Yanawezwa na Mungu wa.
They are managed by God off.
Naye aliona kitu kwa Mungu wa mwanzilishi.
And he saw something in God of the founder.
Mwanawe amepona matumbo kuoza.
His child was healed of rotten intestines.
Akasema Mungu yule aliyeponya mwanangu, nitarudi kwake.
That brother whose child was healed, I'll go back to him.
Simu yangu ikaita, sikushika.
The phone, he called, but I did not receive because I was busy.
Maana nilikuwa busy.
He remembered.
Akakumbuka, si Mungu ni yule yule mmoja.
Isn't it the same God?
Mimi nilijifunza kitu kwa huyo ndugu.
I learned something from that brother.
Akaangalia kwa simu yake, na namba ya mhubiri anaitwa Dadu George, ndio hii.
He looked into his phone. There's a number of a preacher called Dadu. This is the number.
Maana lengo ni niombewe mke wangu apone.
Because the aim is that I be prayed for my wife to get well.
Ndio nikajifunza ya kwamba mtu mwenye imani haijalishi ameombewa wapi, ameombewa wapi.
Then I learned that one who has faith, it does not matter who has prayed for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye imani ni tunda limeiva, Ni tunda limeiva.
One who has faith, it's a ripe fruit.
Ndio muwe na namba za wahubiri na wazee wako hapa.
So you should have preachers' numbers, and the elders are here.
Mimi huwa nakesha macho ngere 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 ngere. Nakesha macho mimi.
I stay awake.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingine nawaza nizime nizime, alafu kazi yangu ni nini?
Sometimes I wish I put it off. Then what is my work?
Na hii ndio kazi nimeitiwa hii.
And this is the work I was called for.
Tena nina simu mbili.
I have two phones.
Nilidivert hii ikizima hii iko on.
I diverted, if this one is off, this one is on.
Kwa hivyo kama nimecharge 24 hours ukipiga simu utanipata.
24 hours. When you call me, you'll find me.
Maana ndio kazi niliyoitiwa.
Because that's the work I was called for.
Hakuna hata simu iko kwa chaji.
There's nothing that my phone was charging.
Hii ikiwa kwa chaji, hii iko on.
If this one is charging, this one is on.
Hii ikiisha, hii nimeichaji.
If this one is charging, this one is on.
24 hours.
For 24 hours.
Wewe unazima simu maana itaisha chaji.
You put off your phone because it will get off.
Ndio Mungu hakupi pesa za kuchaji.
That's why God does not give you the ability to charge.
Ikiisha chaji, si utachaji tena kesho.
You'll charge again tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Unatetea shilingi 20 ya kupeleka chaji kwa mtu.
You want 20 shillings to go and charge.
Ndio waitetea unaweza.
That's why you are protecting it.
Mhubiri ni 24 hours.
A preacher should be on 24 hours.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi mtu anikosi.
That's why you cannot miss me.
Kila saa iko pale karibu hapa.
Every time it's there.
Si kwamba nalala nayo hapa, Naweka kando pale.
You know that I sleep with it. I put it aside.
Tena usiku ndo naongeza sauti kidogo.
And at night I add the volume.
Ili hata kama nimeshikwa na usingizi ikilia ninasikia ngere ngere ngere.
So that even if I'm deep asleep, I'm able to hear.
Maana emergency.
Because it's emergency.
Gari ya emergency hata huko huko kwa vituo vya afya saa yote dereva yuko on.
An emergency, even in the health centers, every time the driver is standby.
Haleluya.
Hallelujah.
Gari ya emergency hailali.
The ambulance, the driver is on the shift every time.
Dereva wako kwa shift saa yote. Simu ikipigwa huo inawaka danger.
When our phone rings, the alarm is on.
Inawaka. Na usipopisha,
And if you do not allow it to pass,
kwanza usipoipisha utafungwa.
if you do not allow it to pass, you will be in prison.
Ikilia hapa barabarani magari yote yasimame kando.
If it is on the road, all the vehicles go on the side.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mnataka baraka kubwa kubwa na kazi mnaikataa.
And you want mega blessings, and you are refusing the work.
Yule ndugu akapiga simu kwa pastor.
That brother called to pastor.
Nikajifunza kitu imani.
I learned something. Something faith.
Imani.
Faith.
Mwenye imani ameombewa wapi, ameombewa wapi?
One has faith. Whoever has prayed for him, he has faith in God of.
Yeye ana imani kwa Mungu wa mwanzilishi. Na Pastor Dadu alipoomba, kwa sababu ndugu tayari anaamini Mungu wao aliyeponya mwanangu matumbo yameoza.
And when Pastor Dadu prayed, because he's a brother who believes, God of who healed my child, the rotten intestines, okay, Pastor,
Pastor, mwana mke wangu ameanguka hapa.
my wife has fallen.
Baada ya saa mke akafufuka.
After 1 hour, the wife came back to consciousness and she prepared food.
Akapika simu.
Mpaka leo ni mzima.
Even to this day, she's okay.
Amen.
Amen.
Ndio kazi ya wahubiri.
That's the work of preachers.
Mnazima simu zenu maana mwatetea moto.
You put off your phones
Na uko kwa kuhubiri huo moto si wako.
and you are in preaching that the power is not yours.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi.
Now,
Kwa hivyo ndio kazi tuliitiwa hii.
that's the work we were called for.
24 hours.
24 hours.
Maana yake 24/7. Wiki nzima.
The whole week.
24/7.
24/7.
24 day, 24 hours in 7 days.
24 hours, 7 days.
Okay?
Okay?
Thank you. Haya, mbona mwinyi mwapunguza masaa ya Mungu?
Now why do you reduce the hours of God?
Hallelujah.
Hallelujah.
Dadu naye kama angekuwa amezima yake,
If Dad could have switched off his phone,
ndugu yule pepo angemwambia haya sasa utaokolewa na nani sasa?
now the devil could have told that brother, now you see,
Hao waombaji wako wako wapi?
now those people, the prayer people, where are they?
Lakini alipopiga akapata 24/7.
But when he called him, he found him 24/7.
Wokovu ukaja.
Salvation came.
Emergency.
Emergency.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio ninyi ni askari.
That's why I'm a soldier.
Askari halali.
A soldier never slumbers.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
Therefore, as we go to prayers,
Mungu wetu asiye na upendeleo,
our God, who is not biased,
ndio maana analeta maneno haya.
that's why he brings such matters, because he's no respect of persons.
Maana yeye hana upendeleo yeye. Alimwambia Petro, rudi nyuma wewe shetani.
He told Peter, go back, you devil.
Petro akaokoka, maana hakukwazika.
And he was saved because he did not get offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipenda hata japokuwa ameitwa hivyo.
He loved.
Alipenda.
He loved.
Alipenda Petro.
He loved. Peter loved.
Petro alipenda.
Peter loved.
Petro alipenda.
Peter loved. He knew, even if to say this,
Akajua hata onyo hili ni Bwana Yesu ananipenda, ananitakia baraka.
the Lord loves me. He's wishing me blessings.
Akapewa funguo za kufungua duniani na mbinguni.
And he was given the key to loose on earth and in heaven.
Akapewa funguo.
To open.
Akapewa funguo.
He was given the key.
Alipokubali onyo, alipokubali maonyo, Petro alipewa funguo.
He accepted the warning. When he accepted the warnings, Peter was given the key.
Wataka funguo, umeokoka na nini?
You want the king, what have you been saved from?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuendelee au tusiendelee?
We continue or we stop?
Endelee. Basi tuendelee kwa maombi.
Now, we continue in prayers.
Amen.
Amen.
Ukimtumainia Bwana una nguvu.
When you trust in the Lord, you get the strength.
Bwana huchunguza mioyo ya wenye kumtumainia.
The Lord searches the hearts.
Umekosa cheo kile, hawana mashindano ndugu wale.
You've lacked that position. They don't strive.
Wanajua Bwana hajapanga.
They know the Lord did not plan.
Wanamtumainia Bwana.
They trust in the Lord.
Nikajifunza kwa ndugu yule kwamba mtu mwenye imani,
I learned from that brother that one who has faith, one with faith, one with faith, a brother who believes, a sister who believes,
mwenye imani, mwenye imani, ndugu aaminie, dada aaminie, anaamini maombi.
he believes in prayers.
Mkewe akafufuka.
The wife came back to life.
Mkewe akafufuka.
The wife came back to life.
Mkewe akainuka.
The wife stood up.
Kwanza alikumbuka.
First of all, he remembered.
Shida yote imekujia, kumbuka uliona nini?
Any problem has come to you. Remember, what did you see?
Mwanangu alipona matumbo kuoza.
My child was healed of rotten intestines.
Ni mtaalamu kweli mimi, lakini hili siliwezi.
I'm an expert truly, but I cannot manage this.
Lawezwa na Mungu wa mwanzilishi.
It is only manageable by God of the founder.
Akapiga simu.
And he called.
Alipokosa akajua, wacha na namba ya mhubiri.
When he missed, he knew, no, I have the preacher's number.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe na namba za wahubiri.
So you should have the preacher's contact.
Usiwe na mahali pamoja tu, ukikosa ni basi walala usingizi.
Don't have one place that when you fail to get the person, one who believes,
Aaminie anagonga gonga gonga.
he knocks.
Haleluya.
Hallelujah.
Aligonga, akagonga, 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 mpaka Bwana ameamua asifungue mlango.
He knocked and knocked and knocked and knocked and knocked. Until the Lord decided, he has decided not to open.
Akasema hapa hatulali leo hapa.
Until he said, you cannot sleep here.
Mpeni atakacho, mpeni atakacho, mpeni atakacho, mpeni atakacho.
Give her whatever she wants. Give whatever she wants. Give her whatever she wants. Give her whatever she wants.
Akapewa mjane yule, maana aligonga bila kuchoka, akapata haja ya moyo wake, akapata haja ya moyo wake.
And the widow was given because she knocked persistently. She got the desire of her heart. She got the desire of her heart.
Wewe umepiga, wasema labda nasumbua mimi.
You called, you say, maybe I'm disturbing him.
Wapiga alafu labda nasumbua.
Just call and say, maybe I'm disturbing him.
Huna imani kwa Mungu.
You don't have faith in God.
Una njia nyingine ya kuokoka nayo.
You have another way out.
Aligonga, akagonga kuonyesha ana imani, hana kwingine.
She knocked and knocked to show that she had faith.
Haleluya.
Hallelujah. She knocked and knocked and knocked
Aligonga na akagonga na akagonga mpaka Bwana amesema msifungulie mtu tena, tufunge milango yote.
until the Lord said, the judge said, you should not open for anyone. Let's lock all the doors.
Lakini imani yake iko kwa Bwana huyu, ndiye wa kumfaa.
But her faith is in this judge. He's the one who can benefit her.
Wewe umepiga mara moja imezima, wasema labda nasumbua.
You've just called one time and you say, maybe I'm disturbing him.
Huna imani kwa huyo Mungu,
You don't have faith in that God.
utakosa vingi.
You will miss many things.
Haleluya.
Hallelujah.
Akagonga akagonga
She knocked and knocked until it was opened for her.
mpaka akafunguliwa, akapata haja moyo.
She got the desire of her heart.
So mtu wa imani hana kukata tamaa, hana kukata tamaa.
So one with faith, you don't despair. You cannot give up. She has knocked, it has not been opened.
Amegonga hapa hapa funguke, anagonga pale, maana haja yake ni ombi.
She knocked there another place because her desire is a prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Amegonga, amegonga, amegonga.
He has knocked, he has knocked.
Hapana, anagonga mlango huu na mlango ule,
No, he knocks. That other door and that door.
kuna mahali utafunguliwa.
There's a place you'll be open for.
Milango huu unayogonga hii, utakosa mmoja utafunguka.
This no, doors you're knocking, one at least will be open.
Mmoja utafunguka tu wa kukufaa wewe,
At least one will be open to benefit you.
maana unagonga kwa imani.
Because you are knocking by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Unagonga kwa imani na Bwana atafungua.
You are knocking by faith. And the Lord will open.
Ili nipone asma, mbona ilikuwa kibarua kikali sana, ilifanana nitaishi maisha hayo siku zote.
For me to be healed of asthma, that was so hard work. It appeared like I will live the whole life.
Mashetani wakasema utakufa na ugonjwa huu.
The devil told me that you'll die from this disease.
Kasema hapana, sikuitwa kufa na magonjwa.
I said no. I was not called to die from this disease.
Nimetubu laana mpaka nimefika mwisho.
I've confessed of the curses until I've got to the end.
Sasa ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe.
The faith I have, have it in your own soul.
Nikabaki kuamini sasa.
I now had to believe.
Tangu wandugu wamenitia moyo mpaka wananiangalia asubuhi, nimekuja kanisani hapa naonyesha kuchoka, maana nimemenyana na mashetani usiku kucha.
From the time the brothers had encouraged me, they were just looking at me in the morning. I've come to church here. I feel so tired because I've wrestled with the demons the whole night.
Lakini ndani yangu nina imani kwa Mungu wa baba missionary.
But in me, I had faith in God of the Father Missionary.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He did not call me to die with these diseases.
Bwana nisamehe uovu wangu, uchungu wangu kwa baba na mama.
Lord, forgive me of my iniquities, my bitterness to my father and mother.
Nisamehe Bwana Mungu.
Forgive me, Lord.
Yesu, si ulikuja kwa wenye dhambi?
Jesus, didn't you come for the sinners?
Nikaendelea kugonga, kugonga, kutubu na toba moyoni.
I continued knocking, knocking and repenting. Repentance in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Na maombi, Bwana alisikia.
And prayers. The Lord heard.
Sasa ili ndio nipone, ilikuja kifo chenyewe sasa.
For me to be healed, now the serious one came.
Ilikuja kifo chenyewe.
A serious attack came.
Siku tatu, tarehe 30, 31 mpaka usiku wa siku, yani karibu siku mbili na kitu.
3 days, on 30th and 31st, 2 days plus. Now,
Wasichana wanasema huone 2001, 2002 huioni.
the devil said to me, you cannot get 2002. You cannot see 2002.
Nami nawaambia kuona 2002 au kutokuiona, ajuaye ni Bwana, si wewe shetani.
And I tell them, seeing 2002 or not seeing it, he who knows is the Lord, not you.
Naongea naye kana kwamba namuona.
I speak to him as if I'm seeing him.
Ajuaye ni Bwana Mungu, si wewe shetani.
He who knows is the Lord God, not you, the devil.
Hata wewe hujui nitakufa saa ngapi.
You do not know at what time I'll die.
Come on. Naona kama naweza kumwambia come on wewe.
I feel that I can tell him, come on.
Unampiga kwa imani.
I resist him in faith.
Kama ingekuwa anaonekana,
If he could be seen,
Franco angesema njoni wachonyi wote tumpige hapa.
I could say, come.
Ndiye huyu.
He's here.
Ndiye huyu nimemuona.
He's here, I've seen him.
Lakini yuko rohoni, sisi tuko mwilini.
But he's in the spirit, we are in flesh.
Tunamshinda kwa jina la Yesu.
We overcome him in the name of Jesus.
Twamshinda kwa jina la Yesu.
We overcome him in the name of Jesus.
Twamshinda kwa jina la Yesu.
We overcome him in the name of Jesus.
Twamshinda kwa jina la Bwana Yesu.
We overcome him in the name of the Lord Jesus.
Ngao ni imani.
The shield is faith.
Ngao ni imani.
The shield is faith.
Pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He who goes to God must believe that he is and that he is a reward of those who seek him.
Ngao ni imani.
The shield is faith.
Vaeni ngao ya imani.
Put on the armor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mzima leo.
I'm whole today.
Asante kwa Mungu wa Mungu.
Thank you to God of the founder.
Haleluya. Amen.
Amen.
Hata wewe utapona na umepona kwa imani.
Even you will be healed and you are healed in the name of Jesus.
Hata wewe utapata ni nyumba nzuri, ni nyumba nzuri ukijaliwa kuamini.
You will also get a good house if you are enabled to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, tuwaombee ndugu zetu hawa wameleta barua zao, maana wameamini Mungu wetu anaweza.
So as we move to prayers, let's pray for our brethren. They have brought their letters because they have believed our God is able.
Wametuamini kwamba tukiomba Mungu wa mwanzilishi Wanaamini watapata haja za mioyo yao.
They have believed in us that when we pray, God of the founder They believe they'll get their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena tusingoje sikio ya maombi tu.
And let's not wait for that day of prayers.
Tuombe Mungu afanikishe watu wake kote waliko, mitikiti.
Let's pray unto God that he may prosper his people wherever they may be, be it tickets, that God may prosper the crusade we are heading to,
Bwana afanikishe mkutano tunaoendea, afanikishe watu wake, safari zao ziwe za amani, wafungulie milango ya nauli, waje wenye kiu na njaa ya haki, si watalii, waje wenye kiu na njaa ya haki.
and prosper his people, their journeys to be peaceful, and open for them doors for fare, that they may come those who have the hunger and thirst to hear. Not tourists, but those who have the hunger and thirst.
Haleluya.
Hallelujah.
Waje wenye kiu na njaa ya haki,
Those who have the hunger and thirst to hear.
si wenye kutalii Mombasa au baharini.
Not those who come to tour in Mombasa at the sea.
Kutembea ni sawa, lakini wenye kiu na njaa ya haki utaona wametulia kusikiza neno la Mungu.
It is okay to tour, but those who have the hunger and thirst, you will find them settled to listen to the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wajapokanyagwa mguu wanasema sore ndugu, hawana vita, watakuwa radhi na watakachokula,
Even if they step, they say sorry. They don't have battles. They'll be okay with whatever they'll be given to eat, because their hunger is the word of God.
maana njaa yao neno la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakaa kwa amani, kila mmoja kwa sababu mwenzake bora, na kupendana, na sisi ni ndugu, kuhesabiana bora.
They will stay in peace. Everyone esteeming another better and loving one another, because we are brothers, counting one another better.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja na mwenzake, watu wapewe kupendana, kuwa na amani na kila mmoja.
Everyone with his fellow. Let's love one another, having peace with all men.
Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja
Behold how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
kwa umoja. Bwana atupe kutimiza hivi.
The Lord to enable us fulfill that.
Waje wenye kiu na njaa ya haki, Bwana afanikishe safari zao, afanikishe kazi zao na biashara zao, wapate tikiti.
To come those with the hunger for righteousness, God to prosper their journeys, to prosper their works and their businesses, that they may get the fare.
Amen. Na usalama mabarabarani kote.
Amen. And the safety on the roads, wherever.
Bwana afanikishe mkutano wetu.
God to prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombeni hivyo
Let's pray that way.
na Bwana Mungu wetu atafanya, si kwa uwezo wetu.
And the Lord God will do it. Not by our power.
Baba yetu na mama yetu walituombea, tuko hapa, hatuko peke yetu.
Our father and mother prayed for us. We are here. We are not alone.
Maombi yao ndio yametuweka hapa, ndio maana tunapewa pumzi ya kwenda mbele.
Their prayers keep us here. That's why we are given the breath to move forward.
Tupendane hivyo hivyo na kuhesabiana bora hivyo hivyo.
Let's love one another that way and counting each other better.
Kila mmoja afanye kazi kwa kupenda.
Everyone to work lovingly.
Haleluya. Kwa moyo mkunjufu, kwa furaha moyoni mwake, kijua watumikia Mungu aliye hai, Mungu wa mwanzilishi.
Hallelujah. With a whole heart, with joy in his heart, knowing that you are serving God, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa hujaona baraka leo, kesho utaiona.
God of. You've not attained blessings. Tomorrow you'll get them.
Usitumike kwa kudhani.
Don't serve expecting.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Delay is not denial.
Baba alikuwa akasema kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Our father used to say that delay is not denial.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you have not missed.
Angalia waliopata walifanyaje.
Look, those who got what they do.
Basi nawe utapata, nawe utapata, nawe utapata.
Then you'll also get. You'll also get. You will also get.
Maana Mungu ni wa huruma, hapendi mwanadamu kuteseka.
Because God is of mercy. He does not afflict willingly. Though he grieves, he will have mercy.
Ajapohuzunisha ana rehemu, ajapohuzunisha ana rehemu.
Though he grieves, he will have mercy.
Mungu wetu asiye na upendeleo alituita, alituita atuhesabie haki, atutukuze, na hilo atalitimiza, hilo atalitimiza hilo.
Our God, who is no respect of persons. He called us that he may justify us and glorify us. And he will fulfill that. He will fulfill that.
Ule utukufu hujaufikia chini ya jua utaufikia kesho, ukitulia na kumwamini yeye na kumtumikia mahali uko, ni kufagia mtaro, ni kusavu wageni, ni kupika, ni kutanga kuni, mwenye kujenga, mwenye kuchoma chuma,
The glory you've not attained under the sun, you will get to it tomorrow. If you are settled and believe in him and serve him where you are, sweeping the trenches, serving the visitors. Is it cooking? Is it cutting firewood? One who builds, the artisans, all of them wholeheartedly.
wote kwa moyo. Haleluya. Kwa moyo wa kupenda,
Hallelujah. With a loving heart,
kwa moyo wa hiari.
with a willing heart.
Ukisoma Nyakati wa Pili 29:9, kwa furaha, kwa hiari ya moyo wakamtolea Mungu.
When you read 2 Chronicles 29:9, with joy, with a willingness of heart, they offered to God.
Daudi naye akamhimidi Bwana.
And David also offered.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuliombeni hilo, na wale baraka zao Mungu awatimizie za mioyo yao.
So we pray over that matter and their request that God may grant them their desires.
Na ombi letu hatuliache, kila lisilofaa Bwana tuokoe nalo, kila neno lisilo la kufaa Bwana tuokoe nalo, ndani ya kanisa letu, katika taifa letu na katika taifa zote chini ya jua, Afrika yote, dunia nzima, kila jambo lisilo la kufaa Bwana tuepushe nalo kwa jina la Bwana Yesu.
And we don't forsake our prayer, God to save us from all not good, everything not good, God to save us from it. In our church, and in our nation, and in all the nations under the sun, the whole of Africa, and the whole world. Everything not worthy, the Lord to save us from it. In the Lord of the Lord.
Kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, naye atafanya.
In the name of the Lord. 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 And he will do it.
Na kama una lako litie hapo ndani.
And if you have your own, include it.
Bwana Mungu wetu, tukiwa pamoja na kupendana, kuwa na amani kama ndugu wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo,
The Lord our God. Being together and loving one another, having peace as brethren, the male and female, the young and old,
tutafaulu.
we will succeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tupige magoti.
Therefore, let's kneel.
Na ndugu yetu Petro, jana tuliongea,
And our brother Peter, I communicated with him yesterday.
tumwambieni Bwana asante kwa uponyaji.
Let's thank God for his healing.
Wewe ulianza kazi, timiliza.
You started the work, fulfill, complete it.
Pige magoti muombeni Mungu wetu.
Let's kneel and pray.
Wewe Mungu wetu, ulinde wewe Mungu wetu, tuokoe na kila jambo lisilo la tuepushe na kila lisilo la. Asante na kushukuru, asante na kushukuru Bwana, asante na kutukuza Nakushukuru mchungaji mwema kutuliza kila damu, kufanikisha mipango. Nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji.
Kutenda na kutimiza na neno lako likapate kuwa upako juu ya maisha yetu Bwana. Nikisema ni asante Mtakatifu, kaweze kufunika na damu yako takatifu, katufunike na neema zako, katufunike na utukufu wa neno lako. Nikisema ni asante Mwenyezi Mungu, nikisema ni asante Mwenyezi Mungu, na ifunika atukuzwe Mungu. Ni mwema na unastahili sifa.
Asante Mungu wangu.
Asante.
Amen.
Amen.
Na waomba tusimame.
I request you to stand.
Tukiomba hivi tunaamini Mungu wetu amesikia na ametenda,
When we pray like that, we believe our God has heard and he has done it,
na bado tunagonga tu, tunagonga.
and we continue knocking.
Maombi mengi si dhambi.
Many prayers is not sin.
Haleluya. Siku moja Bwana Yesu aliombea mtu ana kifafa, maana
Hallelujah. One day Jesus prayed for someone who had epilepsy.
aliomba tu, wewe pepo bubu na kiziwi, na kuamuru umutoke huyu na usirudi tena.
He prayed that you dumb spirit, I command you, you come out of this woman and don't come again.
Short and clear.
Short and clear.
Ndio akaanguka chini, akatoa povu, akazimia kabisa.
Then she fell down. Foam came out of her mouth and she fainted completely
Hata watu wakasema, ah, amekufa huyu.
until people said, now she's dead.
Na ndio mara nyingine waweza kuombewa kitu na ukiondoka hapo ndio vinazidi, kwani pepo anatoka.
And that's why sometimes you can be prayed over a matter, and when you leave the place, it becomes more serious. It is usually the spirit coming out, the demon going away.
Wakasema amekufa.
They said, oh, now she's dead.
Yesu akamshika mkono akatembea.
And Jesus healed her, and she walked. Amen.
Pale pale waona ndio vimezidi, huwa ni pepo anaenda.
When you feel it's more serious, it is surely the devil going away.
Ukasimama kusema kwa jina la Yesu, asante Bwana Yesu kwa maombi nimepona.
Should you stand and say, in the name of Jesus, thank you for the prayers, I'm healed, and you continue giving thanks.
Uendelee kushukuru, kushukuru, kushukuru. Utaona usingizi umekuja bu, ukiamka ni saa 2 za mchana.
You'll find that sleep has come. When you wake up, it's at 8.
Lakini ukianza kutetemeka hii, kuombewa kote sijui ndana gani hii, oho, pepo anacheka.
But should you start trembling? All the prayers, I don't know which kind of curse this is. Now the demon laughs at you.
Basi hata yuko peke yake atasema njoni.
If he is alone, he'll call his colleagues.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi, maana mkaniacha mimi nitakesha.
One sister to close the service. Because should you give me chance, you can stay here overnight.
Ishmael Mwazombo Riba, na kushukuru Baba jioni ya leo, maana umetuleta kwa ajili ya makusudi yako yaliyo makubwa Baba. Umetuona e Mungu wa mwanzilishi. Hakika Bwana hatuna kule kuomba, maana Baba bila maombi hatuwezi, na silaha ya mwongofu Baba ni maombi. Asante Baba kwa ajili ya Alhamisi njema ya maombi. E Mungu Baba, umetupa Bwana kupona kupitia kwa maombi ya imani, maana bila imani haiwezekani. Nashukuru Baba kwa kumtumia mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba mara tena kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili Baba ya roho zetu zikapate kuwa salama, na hata Baba tukaweze kuvuka kila mabahari ya kila aina kupitia kwa imani. E Mungu wa mama, jina lako litukuzwe Bwana, maana kila mmoja umempa haja ya Moyo wake kupitia vile Baba alivyokiri na kupitia vile alivyoomba. E Mungu wa mwanzilishi, utukuze Baba, maana unastahili. Tazama Baba jinsi alivyopunguza kwa ajili yetu. Endelea Baba kumrudishia marudufu siku nyingine Baba asikose kitu kwa ajili yetu. E Mungu Baba, ukatukuzwe sana. Nashukuru kwa kutenda Baba nyumba ya mwanzilishi wetu. Endelea Baba kuifinika na utukufu wako. Endelea Baba kuivivia nyumba ya mtumishi wa Mungu. Endelea kuilinda, e mfalme wa ajabu. Nashukuru kwa kutenda. Nashukuru e Mungu Baba, tuamini tunaporudi manyumbani Baba, safari zetu nenda Baba kazifinike na ulinzi wako. Vyombo vyako Baba vikapelekwe na vyuma vyako na madereva kwa wape Bwana kuona mbele na nyuma. Asante Baba kwa neno lako ambalo Baba linaenda kuwa silaha Baba ya kutupa haja za mioyo yetu. Nimeomba machache, e Mungu wa mwanzilishi, nikijua ya kwamba hakika umetenda na kutimiza. Nani katika jina kuu lenye uwezo nimeomba Baba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Asante.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sana sote sote.
God of the founder bless us all.
Amen.
Bwana asifiwe.